Amen. Asubuhi ya leo nina kila sababu ya kumrudishia Mungu sifa, heshima na utukufu, maana Mungu amekuwa mwema kwetu, Mungu ametusaidia, Mungu ametupigania, Mungu ametuinua, Mungu ametupa kila kitu ambacho tumekihitaji katika maisha yetu. Tuna kila sababu ya kumwambia Mungu asante. Uzima tulio nao ni kwa sababu ya Mungu. Haleluya. Kwa hivyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Asubuhi ya leo ninamshukuru Mungu, ameniokoa na mambo mengi. Nimekuwa nikisafiri kila siku, kila siku nikiona mambo ambayo yamekuwa yakiwapata watu. Hivyo nikiwa mzima namwambia Mungu asante. Kwangu uzima ni muujiza. Kwa hiyo Mungu apokee sifa, heshima na utukufu kwa ajili yangu, kwa ajili yako, kwa ajili ya kanisa lake. Haleluya. Haleluya. Majina yangu ni Sharon Senga. Mungu amekuwa mwema. Nashukuru kwa ajili ya uongozi wa kanisa. Nashukuru kwa ajili ya Baba Askofu, baba mwema ambaye amekuwa akipenda tuweze kumtumikia Mungu hatua kwa hatua. Haleluya. Amen. Asubuhi ya leo acha tushirikiane maneno ya Mungu kwa kiasi kidogo, kwa vile ambavyo itampendeza Mungu. Haleluya. Unaweza ukawa neno unalisikia kila siku, lakini neno la Mungu kila siku ni jipya. Haleluya. Neno la Mungu kila siku ni jipya. Biblia tuliikuta ipo na itaendelea kuwepo, haitaongezwa, haitapunguzwa, lakini bado itahubiriwa kwa namna tofauti tofauti kwa kadri Roho Mtakatifu atakavyoamua. Haleluya. Kwa hiyo asubuhi ya leo nikuambie mwana wa Mungu, jiandae kupokea kutoka kwa Bwana, na kile ambacho tumekipokea kutoka kwa Bwana tunastahili na tunapaswa kukifanyia kazi. Haleluya. Haleluya. Kama vile asubuhi tulivyojifunza kutii, na hivyo hivyo tuendelee kutii yale ambayo Mungu anasema kwenye maisha yetu. Amen. Amina. Tujifunze somo letu asubuhi ya leo linasema kujifunza kwa wengine ili kubadilisha mtazamo. Kujifunza kwa wengine ili kubadilisha mtazamo. Kwanza kabisa tuangalie ni nini maana ya neno kujifunza. Hivi mtu anapokuambia jifunze anamaanisha nini? Ni nini huo msamiati kujifunza? Yumkini tunataja kila siku lakini hatujui mtu anayejifunza anakuwa katika hali gani. Kwa hivyo neno kujifunza maana yake ni kupata ujuzi, maarifa au stadi mpya kupitia kusoma, kusikiliza au kutenda. Kujifunza ni kupata ujuzi, maarifa au stadi mpya kupitia kusoma, kusikiliza au kutenda. Ili mtu ajifunze, lazima kuwe na vyanzo vya kujifunza. Huwezi kujifunza bila kisababishi cha wewe kujifunza. Kwa hiyo tunaposema kujifunza ni kusoma. Unaweza ukasoma kitabu ukajifunza jambo fulani, au kama hujui kusoma ukasikiliza, na hata kama unajua kusoma pia ukawa hujapata hicho kitabu, ila ukasikiliza watu wanavyozungumza ukapata kujifunza jambo fulani. Lakini pia unaweza ukajifunza kwa vitendo. Kwa mfano sisi kina mama tunapokaa na watoto wetu, ukiwa unafua unamuita, unamwambia hebu na wewe fua soksi zako, unaanza hivi na hivi. Kwa hiyo yule mtoto anajifunza kwa vitendo. Ukienda jambo lolote unalolifanya unatamani na mtoto wako ashiriki, unamfundisha kwa vitendo. Na hata sisi walimu tukiwa shuleni tunafundisha pia kwa vitendo. Tunasema vitendo vinaondoa ile hali ya kusahau kwa haraka. Kwa hiyo pia unaweza kujifunza kwa vitendo. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Aliyeelewa maana ya kujifunza apunge namna hii. Haleluya. Kwa hivyo mtu anapojifunza, sisi walimu tunasema tunategemea kwamba awe amepata maarifa Awe amepata stadi ambayo itabadilisha mwelekeo. Haleluya. Tunatazamia kwamba mtu anapojifunza katika kutoka kwenye mafunzo, akitoka awe ametoka akiwa amebadilika. Ndiyo. Haleluya. Ukimwambia mtoto acha hii, inategemea umemsikizisha sauti akusikia, labda ukaamua kumfinya, unategemea kama amejifunza kutoka kwako hatarudia kile kitu anachokifanya. Haleluya. Kwa hiyo hiyo inaleta mtazamo zaidi, maana ya kujifunza. Lakini mtazamo ni nini sasa? Mtazamo ni namna unavyoona na kufikiri jambo fulani. Vile unavyoliona jambo ukalifikiri, tunasema huo ni mtazamo. Na ndio maana kila mmoja mara nyingi anakuwa na mtazamo wake, kwa sababu kila mtu ana ufahamu wake tofauti na mwingine. Na ndio maana hata katika kuhubiri kila mtu anaweza kuhubiri kwa namna yake, kwa sababu Roho Mtakatifu amempa mtazamo tofauti na yule mwingine. Kwa hiyo mtazamo ni nini? Ni namna unavyoona na kufikiria jambo fulani. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tunajifunza kwamba kujifunza kwa watu wengine ili kubadili au kubadilisha mtazamo. Tumeona maana ya kujifunza, lakini pia tumeona mtazamo maana yake. Sasa tunajifunza wapi? Tumesema tunajifunza kwa kusikiliza, tunajifunza kwa kusoma, tunajifunza kwa kutenda. Lakini tunajifunza kwa kina nani? Tunajifunza kwa vyanzo mbalimbali. Tunajifunza kwa Yesu, tunajifunza kwa watu waliotutangulia, tunajifunza kwenye maandiko tunayosoma. Sasa asubuhi ya leo tunataka kujifunza kutokana na kisa kimoja cha mtu mmoja ambaye huyo mtu anaitwa mwanamke Mshunami. Haleluya. Katika mazingira tunaishi huwa tunazungukwa na vitu mbalimbali, tunazungukwa na mambo mengi. Sasa inategemea unapenda kujifunza kwa namna gani. Mara nyingi mimi mtazamo wangu huwa napenda kujifunza kwa mtu mwenye mtazamo chanya. Haleluya. Tupende na kushawishi na wewe, penda kujifunza kwa mtu mwenye mtazamo chanya. Usijifunze kwa mtu mwenye mtazamo hasi. Haleluya. Mtazamo chanya unaleta mafanikio kwenye maisha. Unapojifunza kitu ambacho ni chanya, chanya tunaita katika hesabu ni alama ya kujumlisha ya kuongezeka. Haleluya. Kwa hiyo tunapoangalia mtazamo chanya, kuna kwenda mbele na sio kurudi nyuma. Hasi inawakilisha na alama ya kutoa ambayo ni hasi, ambayo inarudisha nyuma. Unapotoa unapunguza, lakini chanya unaongeza, ina maana unasonga mbele zaidi. Haleluya. Nilipokuwa nasoma habari za mwanamke Mshunami, nikaona yeye ananipeleka kwenda chanya zaidi. Haleluya. Nilimuona ni mwanamke wa tofauti, ni mwanamke wa aina yake ambaye naweza kujifunza kutoka kwake na hata kanisa likajifunza kutoka kwake. Haleluya. Tufungue Biblia zetu kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 18 mpaka ule wa 37. Msomaji. Haleluya, haleluya. Haleluya. Tunajifunza kwa watu waliofanikiwa. Haleluya. Tunajifunza kwa watu waliofanya nini? Waliofanikiwa. Naomba aliyepata Wafalme wa Pili.
Tasoma Wafalme wa Pili 18, Wafalme wa Pili 4:18 hadi 37. Neno la Mungu linasema, hata yule mtoto alipokuwa, ikawa siku moja.
Tasoma tena.
Hata yule mtoto alipokuwa, siku moja alitoka kwenda kwa baba yake kwenye wavunao, baba yake, kichwa changu.
To ikawa na akamwambia kichwa changu, akamwambia mtumishi
Naye mchukue kwa mama yake. Akamchukua akampeleka kwa mama yake, naye akakaa mwake
mama yake, akakaa magoti hata kisha
Mamaye akapanda akamlaza yule mtu wa Mungu, akamfungia mlango, akatoka.
akapanda juu juu ya kitanda, Tasoma tena, naanza. Hata yule mtoto alipokuwa, Siku moja alitoka kwenda kwa baba yake kwenye wavunao, akamwambia baba yake, "Kichwa changu, kichwa changu." Naye akamwambia mtumishi wake, "Mchukue kwa mama yake." Akamchukua akampeleka kwa mama yake, naye akakaa magotini mwake hata adhuhuri, kisha akafa. Mamaye akapanda juu, akamlaza juu ya kitanda cha yule mtu wa Mungu, akamfungia mlango, akatoka. Kisha akamwita mumewe akasema, "Tafadhali niletee mtu mmoja wa watumishi na punda mmoja, ili nimwendee yule mtu wa Mungu kwa haraka, nikarudi tena." Akasema, "Kwa nini kumwendea leo? Sio mwandamo wa mwezi wala Sabato." Akasema, "Si neno." Akatandika punda, akamwambia mtumishi wake, "Mwendeshe, mwendelee mbele, usimpunguzie mwendo nisipokuambia, usinipunguzie mwendo nisipokuambia." Basi akaenda akafika kwa yule mtu wa Mungu katika mlima Karmeli. Ikawa yule mtu wa Mungu alipomwona kwa mbali, akamwambia Gehazi mtumishi wake, "Tazama Mshunami yule kule, tafadhali piga mbio sasa kwenda kumlaki, ukamwambie, hujambo? Mume wako hajambo? Mtoto hajambo? Akajibu, hawajambo. Naye alipofika kwa yule mtu wa Mungu kilimani, alimshika miguu. Gehazi akakaribia amwondoe, lakini mtu wa Mungu akamwambia, "Mwache, maana roho yake ndani yake ina uchungu, na Bwana amenificha wala hakuniambia." Yule mwanamke akasema, "Je, naliomba mwana kwa Bwana, naliomba mwana kwa bwana wangu? Mimi sikusema usinidanganye?" Ndipo Elisha akamwambia Gehazi, "Jikaze viuno, ukachukue fimbo yangu mkononi mwako, ukaende zako. Ukikutana na mtu usimsalimu, na mtu akikusalimu usimjibu, ukaweke fimbo yangu juu ya uso wa mtoto." Na mama yake yule mtoto akasema, "Kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha." Basi akaondoka akamfuata. Na Gehazi akawatangulia, akaiweka ile fimbo juu ya uso wa mtoto, lakini hapakuwa na sauti wala majibu. Basi akarudi ili kumlaki, akamwambia akisema, "Mtoto hakuamka." Basi Elisha alipofika nyumbani, tazama, mtoto amekwisha kufa, amelazwa kitandani pake. Basi akaingia ndani, akajifungia mlango, yeye na yule mtoto wote wawili, akamwomba Bwana. Akapanda juu ya kitanda, akajilaza juu ya mtoto, akaweka kichwa chake juu ya kichwa chake, na macho yake juu ya macho yake, na mikono yake juu ya mikono yake, akajinyoosha juu yake mwili wake, yule mtoto akaanza kupata moto. Kisha akarudi akatembea nyumbani huku na huko mara moja, akapanda akajinyoosha juu yake, na yule mtoto akapiga chafya mara saba, na mtoto akafumbua macho yake. Akamwita Gehazi akasema, "Mwite yule Mshunami." Basi akamwita. Na alipofika kwake, Elisha akasema, "Haya, mchukue mwanao." Ndipo akaingia akamwangukia miguuni, akainama mpaka chini, kisha akamchukua mwanaye akatoka.
Amen. Ni kisa kirefu kidogo, lakini tumeanzia hapo. Haleluya. Sema siku zote penda kujifunza kwa mtu mwenye mtazamo chanya. Ukiangalia huyu mwanamke alikuwa na mtazamo chanya. Sikuweza kumfananisha na wanawake wengine, nilimuona kwamba ni mwanamke wa tofauti sana, ni mwanamke wa ajabu. Kwa hiyo nikaona kuna kitu cha kujifunza kutoka kwake. Tunajua kama kawaida ya watumishi wa Mungu, wanapita wakihubiri maneno ya Mungu, wanapita wakisema mambo ya Mungu. Yule mwanamke, nikusimulie kuanzia hapo mwanzo kidogo kwenye mstari wa 8 ambapo kisa kimeanzia. Alikuwa ni mtu mwenye uwezo, ni mtu mkuu, kwa hiyo hakupungukiwa na fedha, hakupungukiwa na chochote nyumbani, lakini alipungukiwa na mtoto. Unaona eh? Kwa hivyo yeye alipokuwa akiona watumishi wa Mungu, ina maana alikuwa akiwatendea wema, anawapokea, anawakaribisha. Ile fedha yake haikumletea kiburi, ile fedha bado ilimpa kuwa mnyenyekevu. Kwa hiyo watumishi wa Mungu akipita, alikuwa na tabia ya kuwapokea.
Kwa hiyo alimkaribisha mtumishi wa Mungu awe anakula. Katika uchunguzi wake akaona mbona huyu mtu ni mtu mwema, mbona ana kitu cha Mungu. Akaamua kumshauri mume wake kwamba wamtengenezee chumba ili yule mtumishi akifika awe anashukia kwao apate mahali pa kutulia na kuomba na kuendelea kufanya huduma huku na huku, asitaabike. Akamwandalia chumba kizuri sana. Kwa hiyo mtumishi akawa amezoea kufanya hivyo. Kwa hiyo mtumishi alipoangalia moyo wake akasema, hakika huyu mwanamke anampendeza moyo wa Mungu, atendewe nini? Kwa hiyo alipomwita, ijapokuwa inaonekana kwamba ni mwanamke ambaye umri ulikuwa umeshasonga, kwamba alishakata tamaa, lakini alisema yeye hana mtoto. Kwa hivyo huyu mtumishi alimsemea maneno mazuri, akamtabiria kwamba mwakani kwa majira kama hayo atakuwa na nini? Atakuwa amepata mtoto. Haleluya. Kwa kitendo cha kupokea yule mtumishi na kuongea vizuri na kumhudumia vizuri, kwa tunaona vile ambavyo mwanamke hakuweza kutapanya mali zake kijinga, alikuwa anazitumia kwa usahihi, alikuwa akiwapenda watu wa Mungu. Kwa najifunza kwake hapo. Kwa hiyo akamwandalia mtumishi, akanena lile neno. Unajua kwake lilikuwa kama ni kituko fulani, lilimshangaza kidogo, akawa anahisi nadanganywa au ni kweli. Kama wewe vile ambavyo kuna jambo unaweza ukaambiwa ukasema hivi kweli, yaani hivi kweli sijapata hata nyumba ya kukaa, mtumishi ananiambia atakuwa na usafiri, hivi anachekesha au inakuwaje? Kwa hiyo yaani kuna kitu ambacho alikishangaa, ila moyoni mwake naamini kwamba aliendelea kumwamini Mungu. Haleluya. Kwa hivyo sasa tukianzia pale yale yaliyotokea. Kwa hivyo ni kweli alikuja kupata mtoto, sawa, mtoto akaendelea, mtoto akakua. Siku ya siku mtoto akaugua ghafla, yule mtoto akafanya nini? Akafa. Mimi na wewe mwanamke mwingine tungefanya nini? Ungefanya nini? Sasa cha kwanza, mambo ambayo nilijifunza kwake ya msingi sana, andika kitu cha kwanza nilijifunza kuwa na imani thabiti. Kitu cha kwanza kwa yule mwanamke nilijifunza kuwa na imani thabiti. Kitu thabiti ni kitu ambacho hakitikisiki. Kwa hiyo imani ya yule mwanamke ilikuwa kiasi kwamba haikuwa na mtikisiko. Unajua, ukiangalia ule mstari wa 21 na 22 pale, ndio mstari wa 21, mamaye akapanda juu, akamlaza juu ya kitanda cha yule mtu wa Mungu, akamfungia mlango, akatoka. Kisha akamwita mumewe akasema, tafadhali uniletee mtu mmoja wa watumishi na punda mmoja, ili nimwendee yule mtu wa Mungu kwa haraka, nikarudi tena. Unajua, imani ya yule mwanamke ilikuwa ni thabiti, kwa sababu tukio limetokea ndani, ni msiba, lakini yeye akawaza, nikimwacha hapa watamuona, wataanza kupiga makelele. Akakumbuka kuna mahali ambapo Mungu anaitwaga anasikia, akakimbiza akaweka pale. Ina maana nafikiri kwanza alianza, kuna kimadhabahu, kuna madhabahu ilikuwa pale nyumbani kwake. Kwa hiyo akawaza pale Mungu anasikiaga akiitwa, kaenda akamweka pale, akatulia, kaamini kwamba Mungu anaendelea kushughulika. Alafu mimi nafanyaje? Akaamua kuondoka kimya, hakumshirikisha hata mume wake. Kuna mambo mengine ambayo hupaswi kumshirikisha mtu, maana hujui kwamba huyo mtu yeye yukoje ndani yake. Kuna kitu kingine ukimwambia mtu anaweza akakuvunja moyo, akakwambia oh, umechelewa, haifai tena, haitafaa tena. Kwa hiyo hakumwambia mume wake, labda mume angeshtuka sana, labda angeweza kuzimia, labda yani hujui vile ambavyo yule angereact, yani angejibu baada ya kupata ile habari. Lakini yule mwanamke aliondoka mbio, hakumsimulia mtu mwingine, aliondoka moja kwa moja, hakuwaambia watu, maana alijua hiki kitu ni Mungu mwenyewe anaweza. Kwa hiyo hakumsimulia mtu yeyote mwenye hali ya kibinadamu. Akawaza cha kwanza, hili jambo ni mbele za Mungu. Kwanza Mungu ndiye ataweza kulifanya, hakuna mtu anaweza kufanya. Kwa hiyo aliamini kwamba kuna kitu kitafanyika.
Hatafufuka, alafu amewaacha watu pale ndani hajawaambia. Hivi unafikiri wangemwazia nini? Moja kwa moja aliwaza kwamba kuna jambo ambalo Mungu atalifanya. Kwa hiyo hakumwambia mume wake kwa sababu aliona hiki kitu kwa Mungu mbona ni kidogo, kwa hiyo haina haja ya kumwambia. Yaani alimwacha hata mume wake hakumwambia, hakuambia wale wajakazi. Umeona, alichukua hatua ya kukimbia moja kwa moja mpaka kwa mtu wa Mungu. Asubuhi ya leo unajifunza nini? Ni nini ambacho kimekufa kwenye maisha yangu ambacho asubuhi ya leo naanza kuambia watu, naanza kuambia wanadamu, naanza kuwasimulia watu, yumkini wananivunja moyo, wananikatisha tamaa. Ni kitu gani? Na wakati najua kwamba Mungu hajashindwa kitu chochote. Kwa sababu yule mwanamke aliamini kwamba huyu mtoto atakuwa hai. Kama Mungu ndiye alinipa, huyu huyu Mungu anaweza kumwamsha tena, huyo ataamka tena. Haleluya, haleluya. Aliamini kwamba Mungu anaweza kila kitu, na kwa sababu Mungu ndo alinipa na Mungu aliuangalia moyo na moyo wangu natamani mtoto aweze kuendelea kuishi, basi Mungu ataangalia tena huu moyo, atahuisha tena, huyu mtoto atakuwa hai tena. Hata nikamwambie mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo alichukua hatua moja kwa moja, akakimbilia kwa mtumishi wa Mungu akamwelezea. Haleluya. Ukianza kuambia watu, ona tu alipomwaga mume wake akamwambia nakwenda, alianza kumpa masharti. Mara leo haiwezekani, angalia itakuwaje. Yaani kuna vitu hapo hajamwambia kwamba mtoto amekufa, amemwambia tu naenda, anaanza kumwambia usiende, haitafaa, kwa sababu anaanza kumletea vikwazo kwamba haitafaa. Je, angemwambia hilo jambo kubwa ambalo limetokea, ingewezekana? Hawa watu wa Mungu wananifurahisha sana, wana imani ya hali ya juu. Hata Ibrahim alipoambiwa mtoe mtoto wake, unajua hakumwambia mke wake, kwa sababu agano lake lilikuwa ni kati yake na Mungu. Kwa sababu Mungu aliuangalia moyo wake akampa mtoto, akawaza kwamba huyu huyu Mungu ambaye alinipa anaweza akanirejeshea kwa njia nyingine. Kwa hiyo akamkimbilia Mungu. Angelimwambia mke wake, mke wake asingemruhusu, kwa sababu maumivu ya mtoto mama anajua. Kwa hiyo asingemruhusu, angemkatalia na muujiza usingetokea. Na hayo yote ambayo yameendelea na sisi tumeendelea kuyafaidi hata leo yasingeweza kutokea. Kuna mambo ambayo inakupasa kuchukua imani ambayo yatawabadilisha na wengine ambao wako nyuma yako. Kuna mambo ambayo ukiyafanyia uzembe leo yataweza kusababisha hatari hata kwa wale ambao wako nyuma yako. Haleluya. Kwa hivyo kuna mambo ambayo unatakiwa kuyachukulia hatua thabiti. Kuna vitu ambavyo tunaona vimekufa, usikate tamaa, kimbilie Yesu, mwambie unaweza. Unaona unafanya biashara haiendi, unasema basi tu mimi ni masikini, nikianzisha biashara inakufa, nikifanya hiki hakiendi. Nini kinakufa kwenye maisha yetu? Nini kimekufa? Labda ni ndoa, labda ni biashara, labda ni kazi, labda ni elimu ya watoto wetu. Kila kitu Mungu anaweza kukifanya kiwe kwa upya tena. Haleluya! Kinachotakiwa cha msingi ni uimara na uthabiti wa imani yetu. Wewe unatazamia nini? Mtazamo wako unatazama nini? Unaona nini? Unatazamia nini? Haleluya! Kwa hiyo tunajifunza kwamba yule mwanamke alikuwa na imani thabiti. Ile imani tunaihamishia kwenye maisha yetu, alafu na sisi tunajipa moyo, tunaanza tena kwa upya. Kumbe haya mambo hayakuanzia kwangu, yalikuwa na wengine na wengine na wakafanikiwa. Kwa hivyo tunajifunza kwa mtu mwenye mtazamo chanya. Haleluya, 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 haleluya. Kama unatazamia imani yako kuwa thabiti, mwambie Mungu, inua tena imani yangu. Mwambie Bwana Yesu, inua tena imani yangu, fanya imani yangu iinuke kwa upya tena. Haleluya, haleluya. Jambo la pili ambalo nilijifunza kwa yule mwanamke, nilijifunza kwamba usikubali kukatishwa tamaa. Tusikubali kukatishwa nini? Tamaa. Tusome ule mstari wa 23, Leo? Sio mwandamo wa mwezi wala Sabato. Akasema si mema. Akatandika punda, akamwambia mtumishi wake, mwendeshe tuendelee mbele, usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Haleluya! Usikubali kukatishwa nini? Tamaa. Unajua mama kwanza anakumbuka kwamba chanzo cha kumpata huyu mtoto kilikuwa ni wapi. Alipata kwa Bwana. Haleluya. Alikumbuka chanzo cha kumpata huyu mtoto. Hakukubali kupoteza muda wake. Hakukubali kufanya nini? Kupoteza muda wake. Hakukubali kuchelewesha. Aliona fursa yake ya kuitumia pale kuna punda, kuna watumishi. Akasema, akaagiza tuleta mtumishi na punda. Mtumishi, panda kwenye punda, mwendeshe punda, tuendelee mbele. Mwambie mwenzako tuendelee mbele. Asubuhi ya leo tuendelee mbele. Kisiwepo kigezo chochote au kikwazo cha kuturudisha nyuma. Haleluya. Yule mwanamke akamwambia, usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Usinipunguzie mwendo nisipokufanya nini? Nisipokuambia. Yule mwanamke hakutaka kupunguziwa mwendo. Hakutaka kukatishwa tamaa na mume wake, wala hakutaka kupunguziwa mwendo. Alimwambia, ongeza mwendo, endelea mbele. Usipunguze mwendo nisipokuambia. Unajua asubuhi ya leo najifunza nini kwa huyu mama? Najifunza nini? Yako mambo ambayo tunapaswa kuyafanya kwa wakati fulani. Tunapopata fursa ya kufanya jambo, ile fursa tunapaswa kuitumia vizuri. Kumbuka pale mwanzo huyu mwanamke alipata fursa ya fedha. Alipopata fursa ya fedha, aliona ni vyema kuwasaidia watumishi wa Mungu, aliona ni vyema kumtumikia Mungu, aliona ni vyema kumwandalia mtumishi wa Mungu mahali pa kushukia, pa kulala, mtumishi wa Mungu asiteseke. Fursa ya fedha alipoipata alitumia vizuri. Lakini pia alipoona kwamba huyu mtoto amekufa, lakini fursa niliyonayo ni ya kwenda kwa yule mtumishi, kwa sababu nina connection ya yale mafuta ya yule mtumishi. Akafanya haraka, akakimbia kwa yule mtumishi, akamwambia. Hata ushuhuda wa leo ametuambia huyu dada kwamba alipoona amebanwa kabisa na anaona mauti iko mbele yake, akakimbia kwa mtumishi wa Mungu, akamwambia mtumishi, naona kifo. Maneno yale yalibatilishwa, na alipobatilishwa jambo jipya likatendeka. Leo hii mzima anamtumikia Mungu. Haleluya. Kwa hivyo fursa uliyoipata itumie vizuri. Kwenye Mhubiri sura ya 3 mstari wa 1 akasema kila jambo lina wakati na majira yake. Alipopata ile fursa kwamba wakati huu ni wa kwenda kwa mtumishi wa Mungu, hakuna namna nyingine, alikimbia moja kwa moja. Akajua punda wapo, watumishi wapo, hata kama siwezi kuendesha na siwezi kuombaomba, njoo, yani ni amri. Kwa hiyo akamwamuru aende. Kuna vitu vingine majira haya ninajifunza kwenye kanisa la Mungu la sasa. Kuna vitu ambavyo vinatupunguzia mwendo, vinatupunguzia mwendo katika kumtumikia Mungu, katika wokovu tulio nao. Tulianza vizuri, tulianza na kasi nzuri, lakini kuna vitu ambavyo vinatupunguzia mwendo. Usikubali kupunguziwa mwendo, mtu wa Mungu. Ulianza kuwa mwombaji mzuri, ni kweli. Ukawa unakuja unakesha kanisani, ni kweli. Unaomba vizuri, ni kweli. Lakini siku moja ukasikia wanasema hivi, anajidai kwamba yeye ndo anajua kuomba sana. Yaani kila saa yuko kanisani, kila saa nimeonyeshwa, kila saa ni kila saa. Kwa hivyo ana kiherehere. Uliposikia hivyo, unajua ulivunjika moyo, ukaacha. Mwambie mwenzako asikupunguzie mwendo. Mwambie usinipunguzie mwendo. Usinipunguzie mwendo. Usikubali kupunguziwa mwendo.
Wewe ni muombaji, endelea kuomba. Ulikuwa ni mwimbaji, siku moja ukaimba ukasema, ona anavyoimba mwenyewe, sio hata anaimba imbaje, lakini ndani yako unajisikia kumwimbia Mungu, ukapunguziwa mwendo. Asubuhi ya leo mwambie Mungu, nisaidie niendelee mbele, niweze kuendelea kwenye ile kusudi lako. Kuna kusudi ambalo Mungu amekuitia, lakini sasa watu ambao wametumiwa na shetani wametumika kukuvunja moyo, wametumika kukurudisha nyuma, ili wewe usiweze kufikia kusudi na mpango halisi wa Mungu. Usikubali kupunguziwa mwendo. Je, ni shughuli zetu? Je, ni kazi zetu ambazo tunazifanya yumkini zinatupunguzia mwendo? Tusikubali kupunguziwa mwendo. Haleluya, haleluya. Tusikubali kupunguziwa mwendo. Dhihaka za watu wanaokuona wasikusababishe wewe upunguze mwendo wako katika kumtumikia Mungu. Haleluya. Usikubali. Wewe ndio unaenda kwenye ile kanisa, wanapiga makelele, wanatoka makamasi, sijui wanafanyaje. Dhihaka zisikupunguzie mwendo. Haleluya. Zisikusababishe ukaacha kusema kwamba yuko Mungu mahali pale, yuko Mungu anayefanya. Dhihaka zisikupunguzie mwendo. Umeacha makanisa makubwa, umeacha kweli, umeacha mahali ambapo ni pazuri, watu ni wengi. Kuna mtu aliniambia makanisa yetu ni makubwa, yana watu wengi. Nikamwambia wewe unafikiri mbinguni wanaingia watu wengi? Wanaingia wachache. Ndio maana nimeenda kwa wachache, maana kule nimechaguliwa, nitaingia mbinguni. Sasa wewe nenda kwa wengi, hakuna milango ipana namna hiyo, ule mlango ni mwembamba. Haleluya. Kwa hivyo jitahidi sana usipunguziwe mwendo. Huyu mwanamke hakubali kupunguziwa mwendo. Nilimpenda sana. Alienda kwa mtumishi akafika, na unajua ilivyokuwa. Gehazi alipomkimbilia hakumweleza haja yake, wazima wazima wote. Yeye anajua lengo langu ni moja, nikutane na yule aliyesema neno lililotoka kwa Mungu. Mungu ana neno ndani yake ambalo ataniambia. Kwa hiyo akamkimbilia moja kwa moja, alipofika akaanguka. Na yule mtumishi akajua liko jambo ndani yake. Kwa hiyo alianza kutafakari, alianza kuitafakari ile hali, na Mungu aliendelea kufanya kitu. Haleluya. Jambo la tatu ambalo nilijifunza kwa yule mwanamke, nilijifunza kuwaheshimu watumishi wa Mungu. Kuwaheshimu watumishi wa Mungu. Haleluya. Unajua kuna tabia moja. Kuna msemo huko duniani wanasema hivi, pata fedha tukujue tabia yako. Yaani kuna mtu leo hii ni mnyenyekevu kwa sababu tu ni maskini. Yaani ananyenyekea sana kwa sababu hana kitu. Lakini siku moja akiwa na kitu anainua mabega. Anakuwa mtu ambaye haambiliki, hasemeshwi, hana tena unyenyekevu, sio mtu wa kujishusha, sio mtu wa kawaida kama wengine. Yeye ni mtu wa tofauti. Anatamani kama vile kanisani angeandaliwa kiti chake cha kuzunguka ambacho kina thamani ya fedha zake. Hiyo ni tabia mbaya. Mwambie mwenzako hiyo ni tabia mbaya. Ukiwa na fedha zako, waheshimu watumishi wa Mungu. Waheshimu watumishi wa Mungu. Mungu aliyemuita yule mtumishi anajua kwa nini amemuita. Kwa hali yake vile alivyo, wewe mheshimu tu. Una fedha hana fedha, lakini ana neno la Mungu la kukuvusha wewe. Una gari hana gari, amekuomba lifti, lakini anakutamkia maneno ambayo yanazidi kusababisha wewe usonge mbele. Angalia huyu mwanamke alikuwa na fedha, lakini hakuona, akasema sasa hiki mtumishi kinatembea tembea tu huku, mkini kinaombaomba chakula. Kuna watu wanaongea vibaya sana, hata ukipita huko njiani uta mtumishi wa Mungu anahubiri, unasikia huyu jamani, leo una chakula nikupe hela chakula. Wanaongea vibaya.
Kwa sababu yeye ana fedha. Sio tabia nzuri. Waheshimu watumishi wa Mungu katika hali yoyote. Yule mwanamke alifanya ile heshima yake ilisababisha Mungu akauona moyo wake, kwa sababu aliwapokea watumishi wa Mungu kwa hali yoyote ambayo walikuwa nayo. Unajua, hapo ulipo unamwamini Mungu ni kweli, ni sawa, si ndio? Lakini Mungu kama Mungu hashuki moja kwa moja kwa umbo la kibinadamu kuja kusema na wewe, si ndivyo? Mungu ni roho, si ndio? Lakini sasa yeye anawatumia watumishi wake kusema neno lake ili kupitia wale watumishi wa Mungu wewe ukakombolewe. Kwa hivyo kuna kila sababu ya kuwaheshimu watumishi wa Mungu. Mahali pengine neno la Mungu linasema tuwaheshimu watumishi wa Mungu, maana hao wanakesha kwa ajili yetu. Hawa watumishi wa Mungu watadaiwa hesabu ya roho zetu. Kwa hivyo wanakesha kwa ajili yetu. Kwa hiyo tunapaswa kuonesha heshima kubwa kwa watumishi wa Mungu. Yule mwanamke aliendelea kuonesha heshima hata pale ambapo yule mtoto alitwaliwa. Hakuendelea kutukana. Angekuwa ni mwingine sasa, angeanza kusema, unaona, alikuja na shida zake, akaona anifanyie miujiza yake ili aweze kufaidi, amekula kula hapa siku zote, ameondoka, ona sasa alichokifanya, ona kilichotokea. Yule mwanamke hakulalamika, hakunung'unika, hakuwasimulia watu. Yumkini angewasimulia watu wangemwambia, hawa walikuwa ni watu tu wanapita pita sawa, atakuwa alikuwekea tu, huyu alikuwa ni sio mtu wa Mungu, ni mtu wa ajabu ajabu, alikuja kukufanyia tu kimuujiza hapo, yaani labda ni mapepo, hakuwa mtoto. Angeambiwa maneno ambayo angemvunja moyo, lakini aliheshimu watumishi wa Mungu, aliheshimu kile ambacho mtumishi wa Mungu alikifanya. Kwa hiyo moja kwa moja alielekea kwa mtumishi wa Mungu ili aweze kusikia mtumishi wa Mungu anasemaje. Utasoma kule kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza ule mstari wa 15 mpaka wa 17. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15 mpaka wa 17. Hebu tusome tusikilize pia habari za huyu mwanamke Hana. Tuone vile ambavyo watumishi wa Mungu wanavyotumika kwa ajili yetu sisi. Sura ya kwanza mstari wa 15 mpaka ule wa 17.
Tusoma Samueli wa kwanza 1:15 hadi 17. Neno la Mungu linasema, Hana akajibu akasema, hasha bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni, mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana. Usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomwomba.
Amen. Tunaona hapo Hana naye alikuwa akidhihakiwa, hakuwa na mtoto, lakini aliendelea kumtumikia Mungu, akipanda Shilo, akiomba, akitoa dhabihu mbalimbali, lakini bado akirudi anaendelea kuona dhihaka zinaendelea. Akaona wanadamu hawatanifaa kitu, ngoja niende mbele za Mungu. Aliumimina moyo wake mbele za Mungu mpaka mtumishi wa Mungu akashangaa, huyu mwanamke amelewa au ni nini? Lakini akamweleza mtumishi wa Mungu kwamba mimi nina shida fulani, kwa hivyo mimi nimeumimina moyo wangu mbele za Mungu. Ona kitu alichokifanya yule mtumishi wa Mungu, alimtamkia neno tu kwamba akapokea haja ya moyo wako. Alipokea hakupokea? Alipokea. Lakini ni nani aliyesababisha ule muujiza utokee? Ni mtumishi wa Mungu, si ndio? Aliomba nyumbani siku zote, alilia siku zote, alimimina moyo siku zote, lakini kuna mtu mmoja ambaye alitakiwa amtamkie neno. Alipotamkiwa lile neno, alipokea. Kwa hivyo